Walifirwa hapo, hiyo orphanage haitaendelea. Sasa tuone atakufana nani, wafanye mambo yao wenyewe, alafu waje weke watu lawama.
Ah, yani nimechoka, yani kivyosikia hivyo hata nimechoka. Haya,
We utaniambia,
nitamwandikia basi.
mwandikie Rukia wasimuone, manake Rukia, ngoja nkwambie, huyo ni mama mtaa, urongo ukweli?
Namjua, namjua,
Kuna vitu akiona vafanyika viko sawa, kwa hivyo asiongee.
Lazima aongee.
Na bado Rukia naja na mimi, muko wapi? Dog section naja sasa hivi, manake Rukia, hiyo orphanage bado tutaifunga.
We kila siku waja, kila siku waja.
Kuna watoto wa mfirwa hapo wa sita.
Ah,
Makaratasi tunayo, kuna kesi ya sodomi hapo. So sisi kuongelelea kesi za sodomi hatukuua mtu.
wa,
Sisi we were just rescuing the kids only.
No, kweli mama amekufa na kifo chake, Mwenyezi Mungu amemjalia, amemchukua.
Hiyo mambo
Sasa ndo mnaambiwa nyinyi.
sasa kwa sababu sisi tulikuwa tuongea kuhusu watoto kufirwa na mavideo yako
Alikuja nikamwandikia ripoti hiyo mambo ya hiyo nini hiyo kituo iko hiyo siku, akanambia wakiendesha vibaya, andikia ripoti
ndiyo si, hasa kwa nini watu wapelekwe hivyo? Wale pia ni watoto wa watu, Rukia.
kabisa, ni makosa mwanzo.
Mayatima alafu watoto wafirwa, sisi tukae tuangalie watoto wa kiume si
Hawezi mtoto wa mwenzako na wako wote wa
basi. Kwa sisi tulisimama na watoto, hatukusimama na yeye. It was only for the kids. Na bado hapo kulisemekana kumefungwa, lakini kwa lazwa watu, kwa lazwa watoto. Kwa hivyo wasitake tuendeleze ngoma na yani, mimi mambo mengine si shida zangu. Mimi mwanzoni ni kwetu, nitasimama na haki.
Kabisa.
Mtoto wa kiume kufirwa, alafu aliowafira eti bado
Na hiyo tukio likitokea mliripoti?
wajua nini pale kuna mama huwa yuko zake Ulaya, so alikuwa yuwafanya payments kwa wale watu mara mbili, so chochote kinachotendeka yuwaambiwa mpaka video yuwatumaniwa.
Oh,
Yani mimi tuongea mambo na evidence, mpaka video ziko. Kwa hivyo vitu vingine inavyokwenda sivyo, hao pia watoto wa watu. Ukichukua jukumu la kulea yatima, eka kila kitu kando.
makosa kabisa kabisa.
Ukichukua jukumu la kulea yatima, eka kila kitu kando. Natoka hivi naja.
Ah,
Rukia, niache nije, naja hapo.
ah, ah.
Haya, natoka kidogo, acha niende. Natoka kidogo. Hawa naona bado wataka drama. Yes, ukichukua jukumu la kulea yatima, watoto wa sita wa kiume wa mfirwa, alafu nkampigia simu nkamuuliza aliowafanya ni kijana mdogo. Really, really, wacheni niende, wacheni niende, hata siogi. Let me go. Sasa eti kwa nini mumwone mama mtamu anze kumwambia yeye ndo ambao ameua mtu? Si mtu amekufa na zake, si mtu amekufa na zake. Huyo mwanamke wa watu yule ni mama mtaa. Ukishachukua jukumu wewe mama mtaa, ukiona kitu chochote chafanyika, ni lazima utaongea. Ankufa na maradhi yake, mwekea watu ndo alomuua. Una kansa ya tumbo, una sukari, una moyo, nyinyi mwekea watu na mujue demo mwazidi kuwekea watu eti wamemuua. Wallahi nawaapia hapo mahali kwa mayatima hapataendelea. Yes, hapataendelea. Watoto watu wafirwe sababu yenu. Mi mwenyewe juzi tu nilikuwa nda zangu Kilifi, nkapita dog section, nkaona watu wawili nkawabeba. Digidaa wajua pale bado kwa lala watu wamebadilisha mpaka jina Miraji, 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 Miraji. Naona labda uturoge tufe, lakini nitasimama na haki. Ne.
Taturoga tufe, lakini tutasimama na haki. Haki tu, haki tu. Ha, tuambua sisi ndo tumemuua shangazi.
Nani anasema?
Si mama mtaa kwenda shtaki, napigiwa simu niko live sahii.
Mhm.
Ati mama mtaa yeye yule yuko kazini. Mama mtaa ni yule ambao alizaa watoto watatu akanitaja na mimi jina langu, nikampeleka Bezimba akaenda akamtoa hospitali. Wamkumbuka ule Mchaga? Watoto wa watu wa sita, evidence iko, nyinyi bado. Mi nilikuwa nishayanyamaza, ndo yale ambayo nilikuwa napigana na nani.
Ni nani alikuwa akisema?
Wamesema matangani,
Wakasemaje?
wamesema mama mtaa na Aisha yule ambao alikuwa pale Swabura, aliyokuwa yualipwa na wale watu wa Amerika, akaiwapeleka video zote, ati yeye na mimi ndio ambao tumemuua shangazi.
Eh.
Tumuua vipi shangazi? Ankufana zake ama tumemuua? Mama mtaa kuongea ukweli, yale mambo yanayofanyika pale ilikuwa kwa hivyo asiongee. Aisha walimfuta kazi wenyewe na alikuwa yuadai, na Aisha ndo aliokuwa yualipwa na watu wa Ulaya, antoa kila kitu mpaka mavideo yako. Mimi nilimpigia simu tu nikamuuliza kuhusu huyo mtoto Hamisi aliwafanya hawa watoto wengine, mbona umekubali tena arudi? Manake siwajua pale ni mtaani. Alivyorudi tu nikapigiwa simu, Digida, yule mtoto aliofanya tukio ameregeshwa tena Swabura. Nkampigia kumuuliza hilo tu.
Tafadhali sikwenda basi, ingekuwa huyu ndio yule mama Digida.
Upuzi tu, ni Swabur Orphanage. Naenda sasa hivi, acha nywe chai. Watoto wajua tatizo.
Kuna wakina nani pale Swaburu saa hizi?
Swabur sahii Miraji yuwaleta watoto pale, bado wakichukua vitu na hakuna watoto, so vitu vachukuliwa venda kuuzwa Mtopanga.
Ah. Lakini usijihusishe haikuhusu wala usitaje mambo kama hayo.
Hainihusu mimi la, mimi na kwa nini mimi natajwa?
Wauze wasiuze, watabeba mzigo wao wao wenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa nini mimi natajwa sahii? Wakishaanza kunitaja si wanilipua? Si mimi nilikuwa ninawaacha wale, wanitajia nini mimi sahii? We mpaka mama mtaa kutoka kwenda kupiga ripoti asema nchoka, ansimamishwa na watu wingi. Mi si niko hapa ndo napigiwa na Rukia yule wa dog section, yule polisi.
Mambo mengine usiwe kujiingiza ndani. Na stress ndio zimemuua yule mama kweli, ni stress zimemuua, japo alikuwa mgonjwa kweli, lakini stress ndio zilimuua.
Mama Kebosi, mnamuua na nini? Maana mi ni Israeli.